Mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania. Leo tumekuwa na ugeni wa marafiki wa Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania, yani TAMWA, kutoka Ramaiya, ambapo tulikuwa tuko na Dr. Rashmi ambaye yeye ni mtaalamu wa magonjwa ya saratani kwa watoto lakini na pia kwa watu wazima hasa wanawake, na amezungumza na sisi kuhusiana na ombwe lililoko katika uchechemuzi wa taarifa kuhusiana na ombwe la kijinsia, yaani saratani ambayo inawapata wanawake zaidi ya wanaume. Na hapa amekuwa akituonyesha takwimu mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba hata kule nchini India wakati walikuwa wanadhani kwamba magonjwa ya saratani yalikuwa yanawapata wanaume zaidi, hivi karibuni baada ya kufanya utafiti wamejikuta kwamba idadi ya wanawake wanaopata saratani inaongezeka zaidi. Na pia wameanzisha taratibu mbalimbali za kuweza kukata ama kuondoa lile ombwe na kulifunga kabisa kwa kuwafata wanawake kule waliko kwa kutumia magari ambayo yanakwenda na madaktari kutembea mitaani, na hivyo kuweza kuwapata wamama ambao wanaweza kuwapa taarifa za saratani, lakini pia hata na zile saratani ambazo zinastahili chanjo wanaweza wakapatiwa chanjo huko huko na wengine wakapatiwa na matibabu huko huko. Na kwa nini lile ombwe linaongezeka? Ni kwa sababu ama ya tamaduni ambazo zinamsababisha mwanamke asiende kuangalia afya yake mara kwa mara hospitalini, au asifuatilie afya yake au anafuatilia afya ya jamii inayomzunguka zaidi, ama hata uwezo wa kuweza kufika hospitalini. Kwa hiyo wao kama madaktari pamoja na hospitali yao ya Ramaiya wameona kwamba ni vizuri waweze kufunga hili ombwe kwa kufuata jamii kule iliko, na yani madaktari waifate jamii kule ilipo ili waweze kuwaelezea kuhusiana na ugonjwa wa saratani, lakini pia kuwapima wale wanaostahili kupimwa, na pia wale wanaostahili chanjo waweze kufanyiwa chanjo. Na sisi TAMWA tunaona kwamba hili pia ni jambo muhimu sana kwa hapa Tanzania, kwa sababu pia tumekuwa tukisikia taarifa mbalimbali zinazoongezeka kuhusiana na magonjwa ya saratani kule katika hospitali yetu ya Ocean Road, lakini hata na katika hospitali zingine mitaani na majumbani tunao wagonjwa wa saratani. Lakini vipi aina yetu ya maisha tunayoishi? Kwa hiyo pia vipi namna ambavyo wagonjwa wanafika hospitalini? Pengine wangekuwa wanafika hospitali mapema au wangekuwa na uelewa kuhusu ugonjwa huu mapema, idadi ya wale wanaokufa kwa ugonjwa wa saratani ingepungua zaidi. Lakini pia hata kama zile chanjo ambazo wanatakiwa kupata wasichana kabla hawajaingia katika mahusiano kuhusiana na kansa ya shingo ya kizazi, pengine kungekuwa na taarifa nyingi zaidi kupitia vyombo vya habari, wasichana wengi wangepata chanjo na baada ya muda saratani za namna hii zingekuwa historia katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa sababu tuko katika mwezi huu wa tatu wa taarifa za wanawake, tumeona kwamba ni bora tuweze kuzungumzia suala la afya, kwa sababu afya ni mtaji kwa wanawake. Wanapokuwa na afya wanaweza kushiriki vizuri katika kilimo, wanaweza kushiriki vizuri katika masuala mazima ya maendeleo, lakini pia hata na masuala ya siasa na masuala ya kijamii.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 Za Samia.